Wakizungumza baada ya kuhudhuria mafunzo ya kilimo cha kahawa kutoka kwa shirika moja la binafsi linaloangazia kilimo hicho, wametoa wito pia kwa serikali ya kaunti kuwapa mbolea na miche ya kupanda ambayo imefanyiwa utafiti wa kutosha.
Kuna wakati kahawa zetu zinakuwa nini na ugonjwa, magonjwa mengi na tunajaribu kuyapunguza. Kujaribu kuyapunguza hivyo itasaidia mazao pia yawe mengi na pesa pia ziwe nzuri na kahawa yenye ubora wa kiwango cha hali ya juu. Tuna changamoto kama mbolea, njia za upanzi, alafu na aina za miche za kupanda. Tunakuja tujifunze ili tuboreshe zile miche.
Eneo bunge la Sirisia ni baadhi ya maeneo kaunti ya Bungoma ambayo kilimo cha kahawa kinafanya vyema katika udongo wa sehemu hizo kando na Kabuchai na Mount Elgon, lakini ukosefu wa maarifa kuhusu teknolojia ya kilimo hiki umefanya wakulima wa kahawa eneo bunge hilo kukadiria hasara wakati wa mavuno.
Wizara ya Kilimo kwenye kaunti yetu ya Bungoma inafaa ipeane masomo kwa wingi kwa wakulima wetu ambao wako nyanjani, wakitumia wale officers wale wako nyanjani. Pia wapeane mafunzo kwa wakulima wetu zaidi, wapeane miche ya mbegu iliyo na mapato mengi, haswa hii ya hybrid.
Wakulima sasa wakitaka idara ya kilimo kaunti ya Bungoma kushirikiana na mashirika ya kilimo kuwaelimisha zaidi kuhusu kilimo cha kahawa ili pia wapate faida kando na kuwapa mbolea na miche.
Wakulima huko nyumbani wajue kwamba trainers wenye watatoka hapa wako ni trainers wenye wamepata mafunzo yaliyo mazuri, yaliyo bora. Wakifika huko nyumbani wanakuja na ujumbe ulio mzuri sana, especially Bungoma County. Bungoma County tumerudi nyuma sana. Nimekuja kugundua kwamba Bungoma County tuko na utajiri mwingi sana. We have green gold. Ni venye tu hatuweki maanani katika upanzi wa kahawa, utunzi wa kahawa. Wakulima wengi wamedidimia tu sana.
Hali hii imechochea wataalamu wa kilimo cha kahawa kutoka shirika moja la kilimo kuanza kuwapa mafunzo wakulima jinsi ya kukuza mmea wa kahawa sehemu hiyo. Triza Mwende, Undugu TV.